التقوى، فاتقوا الله حق التقوى. فالتقوى عباد الله هي التي لا يقبل ربنا غيرها ولا يرحم إلا أهلها ولا يثاب إلا عليها. قال تعالى في محكم التنزيل بعد العياذ به من الشيطان الرجيم: إنما يتقبل الله من المتقين. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu, Mwenyezi Mungu ambaye kwa neema zake vizuri hutimia na ukamilika. Ninakiri kwa moyo wangu nikitamka kwa ulimi wangu ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, hana mshirika katika hilo. Yeye peke yake ndiyo mwenye uwezo wa kuwaneemesha waja wake, na yeye peke yake ndiyo mwenye uwezo wa kuwalinda waja wake, na yeye peke yake ndiyo mwenye uwezo wa kutatua matatizo pindi yamewafika waja wake. Na ninakiri kwa moyo wangu pia nikitamka kwa ulimi wangu ya kwamba Bwana wetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ni mja wa Allah na ni mtume wake, yeye mbora wa viumbe na manabii, mwenye tabia njema ya hali ya juu. Sala na amani kutoka kwa Allah zimwendee yeye na halize na swahaba ze kiramu watakasifu na Waislamu wote watakaojihimiza kufata mwenendo wake pindi ambapo ardhi na mbingu zitakuwa bado zipo. Waja wa Allah, ninakuhusieni bila kusahau nafsi yangu, kila mmoja apambane na nafsi yake, amche Allah ukweli wa kumcha, au tafute ucha Mungu kwa hali ya juu. Tambua mja wa Allah kwamba ucha Mungu ndiyo ambao Allah hawalipi na hapokei vitendo isipokuwa vya wacha Mungu. Ucha Mungu ndicho anatizama Allah ili awahurumie wacha Mungu katika waja wake. Ucha Mungu ndicho anatizama Allah ili awalipe maradufu na maradufu wacha Mungu katika mema waliyotenda. Amesema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, kwa hakika yeye Allah hupokea matendo ya wacha Mungu. Na akasema pia, enyi Waislamu, mcheni Mola wenu ukweli wa kumcha, na kamwe isitokee hata mara moja mmoja wenu akafishwa ili hali si Muislamu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yeye ni muweza, atujalie sote pindi wamoja miongoni mwetu atafikia mwishoni wa uhai wao, Mwenyezi Mungu awape taufiki wafe ili hali ni Waislamu. Ibadallah, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fima sahhan: idmanu li sittan min anfusikum adman lakumul janna, usduqu idha hadathtum wa awfu idha wa'adtum wa adu idha istama'tum wahfadhu furujakum wa ghaddu absarakum wa kufu aydiyakum. Alhadith. Ndugu zangu Waislamu, mwalimu wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yeye ambaye kila aliyolijua ni jema kwa umma alilibainisha na akawa ni wa mwanzo wa mbele kulitekeleza, na akatuomba tumuigie yeye. Na kila alijua ni libaya na ni ovu kwa umma alituonya kwalo, na akawa ni wa kwanza kujitenga nalo mbali, na akatutahadharisha akatuambia, nitazameni mimi na mchukue kwangu desturi yenu yote ya maisha. Sasa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anauhusia umma wa Kiislamu kwa maneno yaliyokuwa wazi akisema, idhmanu li sittan min anfusikum adhman lakumul janna. Waislamu, Mtume anatuomba akisema, nipeni dhamana kuwa vitu sita mtavilinda, ukweli wa kuvilinda, na mimi nakupeni dhamana mkavilinda, mtakuteteeni mbele ya Allah, mtaipata pepo yake. Mambo sita anatuhusia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Tuko mwanzo wa mwaka, siku kama hii ya leo 10 la mwanzo la mwaka huyu 2022. Kila mwenye busara na mwenye akili ni wakati wa kuifanyia hesabu nafsi yake, na hasa jitahidi ujipe muda ukae sehemu ya peke yako, na ikiwa chumbani kwako ni bora zaidi, pale ambapo hakuna anayekuona isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rudisha akili yako nyuma, mwaka mzima ulioisha, kwa yale unayoyakumbuka, wapi ulipatia, wapi ulikosea, nani ulimkosea, nani ulimsaidia, haki ya nani hukutekeleza, haki yako nani hakukutekelezea, mapungufu yako wapi na wapi nimeweza. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, kila mmoja hesabu nafsi yake kabla hajahesabiwa siku ya Allah. Fanya hesabu kisha ukumbuke yale machafu uliyoyafanya mwaka jana kati yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kiumbe hata mmoja anayejua isipokuwa malaika waliokuwa karibu na wewe wakayaona, lakini Mungu akakustiri. Yakumbuke, uyafikirie, nafsi yako ingie oga, umtake Allah subhanahu wa ta'ala msamaha na umshukuru kuona alikustiri ulipokuwa unayatekeleza. Hakushindwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kukuweka wazi viumbe wakujue. Kumbuka ametuhusia Mtume, ndugu zangu Waislamu, katika watu wale ambao watakuwa chini ya kivuli cha Allah siku hiyo hakuna kivuli kingine isipokuwa cha Mungu, watu aina saba. Mtume akasema, wa rajulun dhakara Allah khaliya fafadat ayna, wa rajulun dhakara Allah khaliyan fafadat ayna. Na Muislamu atakaikaa kando peke yake chumbani, kafunga mlango wake, akakumbuka maovu aliyomkosea Allah, akakumbuka makosa yanatendwa na Waislamu katika ummati Muhammad, ambayo makosa hayo yalitendwa katika nyumati zilitangulia, lakini wale waliangamizwa na Allah, lakini sisi yanafanyika mchana kweupe, hatujaangamizwa. Ukakumbuka hayo, nafsi yako ikaingia oga kwamba Mungu aweza kuchukia akatuangamiza. Fafadat aina, ukatokwa na machozi katika macho yako, malipo yako, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, siku ya Kiyama utakuwa chini ya kivuli cha Allah pindi hakuna kivuli isipokuwa cha Allah. Na kwenye hadithi nyingine akasema Mtume, la yaliju nara man baka min khashyati llah, hatoingia motoni yoyote ambaye atalia kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu tunakuomba utujaze imani katika nafsi zetu. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatuhusia mambo sita, nipeni dhamana kuwa mtayalinda, mkiyalinda adhmanu lakumul janna, mimi mtume nakupeni dhamana, nitakuteteni mbele ya Allah ili Mwenyezi Mungu aweze kuwapa pepo. Anasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, la kwanza, usduqu idha hadathtum ya ummata Muhammad, ya ummata alkhair. Anatuhusia mtume akisema, kuweni wa kweli pindi ambapo mtakapokuwa mnaongea. Chunga ulimi wako, usizungumzi isipokuwa lile unajua na una uhakika kuwa ni ukweli, kwani kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utaulizwa kwalo. Usduqu idha hadathtum, kuweni wa kweli mnapokuwa mnaongea. Usiyoyajua kaa kimya. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yupo, anajua ya siri na ya dhahiri, anayejua yaliyokuwa katika vifua vyetu, anajua nia zetu, anajua kusudi zetu. Na siku ya Kiyama unaamini utakutana na Allah, atakuhesabia katika yale yote uliyoyatekeleza na yale ulikusudia kuyatekeleza, lakini ukashindwa kwa kuwa hukuwa na uwezo wa kuyatekeleza. Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza, ma minkum min ahadin illa wasayukallimuhu rabbuhu wa laysa bainahu wa bainahu turjuman. Kila Muislam siku ya Kiyama atapewa audience ya kuongea na Allah, na kati yako na Mwenyezi Mungu hapatokuwa mkalimani. Kama unaamini hiyo, anasema Mtume, faliyakul khairan au liyasmut. Ukiongea basi ongea iliyokuwa mazuri, Yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama huna ni afadhali ukae kimya. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, maswahaba siku moja wanamuuliza Mtume, ya Rasulullah, ayasriku almu'min? Ye Mtume, inaweza ikafikia Muislamu akaiba? Akasema naam, kad yasriku almu'min, ndiyo inawezekana wakati fulani Muislamu akaiba. Wakamuuliza, ya Rasulullah, ayazni almu'min, inaweza ikafikia Muislamu akaanguka katika kosa la zina? Akasema naam, kad yazni almu'min, yaweza kufikia akaanguka katika kosa la zina. Akaulizwa Mtume, ayakdhibu almu'min? Akasema la yakdhibu almu'min, la yakdhibu almu'min, la yakdhibu almu'min. Akaulizwa, ya Rasulullah, inawezekana Muislamu akawa muongo? Inawezekana Muislamu akasema uongo? Muislamu anaweza kuwa na sifa ya uongo? Mtume akakataa, akasema kamwe Muislamu hawezi kuwa muongo, Muislamu hawezi kuwa muongo wala hawezi kuongea yaliyokuwa ya uongo. Sasa katika mambo sita Mtume anatuhusia, usduku idha hadathtum, jitahidini Waislamu muwe wa kweli pindi ambapo mnapoongea. La pili akasema Mtume, wa aufu idha wa'adtum, na muwe tayari kutekeleza ahadi mnazozitoa. Muwe tayari, usikubali kile ambacho unajua uko unadanganya, usikubali kile ambacho una uhakika kuwa utakitekeleza, usikubali kuyabeba majukumu ambayo nafsi yako inatambua kuwa huyawezi. Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni majuto na kilio. Kwa hiyo anatuhusia Mtume, ahadi zote mnazozitoa muwe tayari kuzitekeleza, na kuhusia kijana wa Kiislamu, nyinyi ambao mna tabia ya kuwaahidi mabinti za watu kuwa mtawaoa katika kutafuta kuwachezea miili yao katika njia isiyomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kisha baadaye mnawatelekeza, mnawaacha, mtasamba nao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ahda kana mas'ula, hakika ahadi zote mnazozitoa mtaulizwa kwazo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. La tatu akasema Mtume, wa addu idha tamatum, na wakati wowote mtapewa amana ya watu fikisheni kule ambako mmeambiwa muifikishe. Mkiaminiwa msifanyi khiana, mkiaminiwa msifanyi dhulma. Ndugu zangu Waislamu, dini ya Kiislamu imekuja katika lugha ya Kiarabu. Waarabu fi zamani aljahiliya, katika wakati wa ujinga hawajapata Uislamu, pamoja na makosa yote waliokuwa wanafanya, shirki, shurbul khamr, kumshirikisha Allah, kunywa pombe, kuua mabinti zao wakingaliki wachanga, vita za kijinga, lakini haikutokea hata siku moja wakawa ni waongo. Hawakuwa na sifa ya uongo. Kwa ushahidi, walipokimbia mara ya kwanza Waislamu wa mwanzo wanatoka Maka kwa amri ya Mtume, wanakimbilia katika nchi ya Habasha ambayo ni Ethiopia ya leo. Makureishi wanatuma wajumbe wao waende kuongea na mfalme wa Habasha Najash, ili atazame namna gani atawarejesha kule. Najash alipokuwa anawauliza wale wajumbe pale mbele ya Waislamu, wanamzungumzia Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kila swali anawauliza wanajibu, kila swali anawauliza wanajibu, na ili hali ni makafiri, mpaka akafikia kwenye swala kwambia, kaifa hadha rajulun fikum, huyo Muhammad mnayemsema kwamba alizaliwa ni yatima, ni maskini, hakusoma, hajui kuandika wala kusoma, katika mji wa Maka, familia yake na ukoo wake katika nyinyi Waarabu mnauchukulia nafasi ya ngapi? Kwa sababu Waarabu wanaheshimiana kwa makabila, pamoja na ukabila wao, pamoja pia na madhambi yao. Walijibu wakasema, huwa dhu nasabin indana, huyo Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatoka katika kabila ambalo ni tukufu, bal tukufu kuliko makabila yote kwetu, kabila la Kikureishi. Walikuwa na uwezo wa kusema uongo, lakini kwa sababu haikuwa desturi yao hawakusema uongo. Na yeye Najashi akajibu akasema, wakadhalika an-nabiyyu yub'athu fi ummatihi, na hiyo ni suna ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kila mtume aliyomtuma Allah alikuwa anamchagua katika kabila tukufu lile eneo la kwao, ili pasiwi dharau kwenye hilo. Utakapokuwa umemgusa, hata wenye kabila lao wengine watasimama kuweza kumpigania. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi tuweze kuwa wa kweli, na pale tunapokuwa tunapewa amana tuweze kuzifikisha, na pale unapokuwa unaulizwa kuhusu mwenzako, hata kama mna magomvi kati ya wewe na yeye, jitahidi uweze kuwa mkweli, sio uweze kumponda. Sema yale unayojua ya haki yanayomhusu, usiyoyajua waambie kwamba siyajui. Usione kwamba ndio fursa ya kumdidimiza mwenzako, labda kwa kuwa unajua yale unayoenda kumchomea utambi hayatojulikana, lakini yuko Allah subhanahu wa ta'ala, alimul ghaibi washahada, yeye anajua ya siri na ya wazi, na siku ya kiyama bila shaka atayaweka wazi. Yauma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir, siku ambayo siri zote zitawekwa wazi, ataweka wazi Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna atakayekuwa na nguvu wala atakayekuwa na kile kitakacho mnusuru siri zake zisitoke. La nne akasema Mtume, wahfadhu furujakum, akasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, lindeni sehemu zenu za siri zisionwi isipokuwa na wale ambao ni halali kwenu, akimaanisha wake zenu. Kisha akasema la tano, wakhudhu absarakum, na mjitahidi sana myalinde macho yenu, sio yatazame tazame hovyo mpaka ukaenda kuona yale yasiyomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kesho mbele ya Mwenyezi Mungu na hayo macho yako utaulizwa. Kwenye hadithi Mtume akasema, lakal ula wa alaika thania, mtazamo wako wa kwanza unapokuwa umegeuka ukaona kile ambacho kisomrisha Allah, huyu wa kwanza haupati dhambi wala hauhesabiwi, lakini ukazidi kutazama na ukageuka kwa mara nyingine, malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala wanaanza kuandika. Okopa sana macho, ndugu zangu Waislamu, ni moja miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani amewahusia waumini wa kiume na waumini wa kike kwamba wavilinde sana, na hasa Mwenyezi Mungu akazungumza lugha ya fumbo akisema, mjitahidi muweze kuyateremsha macho yenu chini, kwa maana msikae mnatizama tizama hovyo. Kisha la sita akasema Mtume, wakufu aidiakum, na mjitahidi sana muilinde mikono yenu. Ilindeni mikono yenu isigusi, isichukui isipokuwa kile ambacho ni cha halali. Lindeni sana mikono yenu ndugu zangu Waislamu. Kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala itaulizwa pia na itaongea kwa wale ambao watakuwa ni wagaraizi watakaopinga hisabu zao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hautakuwa na uwezo wa kuuzuia mkono wako pindi unapokutolea ushahidi. Mtume anasema tukialinda mambo haya sita, na yeye anachukua dhamana ya kututetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tuipate pepo. Tutayalinda kwa njia zipi? Njia rahisi ni njia mbili peke yake ndugu zangu Waislamu. Njia ya kwanza, taqwiyatul iman, ni mtu kujifunza namna gani utatapandisha imani yako ndani ya kifua chako. Na ili uliweze hilo, sio sala ndio itapandisha imani yako, wala sio mawaidha utasikiliza itapandisha imani yako, hasha lillah. Lakini jitahidi sana umlilie Allah subhanahu wa ta'ala akujalie, akupe tabia iliyokuwa njema. Ukiwa na tabia iliyokuwa njema, bila shaka imani yako itapanda. Ndiyo pale mtu akikukosea na una uwezo wa kulipiza, kwa sababu una tabia njema hautolipiza. Ukiwa na tabia njema utakuwa mwepesi kusikiliza matatizo ya wenzako. Ukiwa na tabia njema utakuwa na huruma na wenzako. Na tabia njema, ndugu zangu Waislamu, hauisomi darasani, bali tabia njema ni gao ampa Allah subhanahu wa ta'ala amtakaye. Na ndiyo maana alikuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kathiran ma yad'u, sana mtume alikuwa akiomba dua, anasema Allahumma hdini li ahsani al-akhlaq la yahdi li ahsaniha illa ant wasrif anni sayyi'aha la yasrifu anni sayyi'aha illa ant Allahumma kama hasanta khalqi fahassin khuluqi. Alikuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam mara nyingi kwenye dua zake anaomba, anasema Mola wangu, ninakuomba unijalie, unipe tabia njema, tabia nzuri. Hakuna yeyote ambaye ana uwezo wa kumpa mja tabia njema isipokuwa wewe. Mola wangu, ninakuomba niepushe na unitenge mbali na tabia mbaya.
Hakuna yeyote anaye uwezo wa kumwepusha mja na tabia mbaya isipokuwa wewe. Mola wangu, ninakuomba kama ulivyoniumba vizuri na umbile lizuri, ninakuomba pia Rabbi unipe na tabia zilizokuwa nzuri. Allah subhanahu wa ta'ala akikupokelea dua yako akakupa tabia njema, unakuwa umemaliza. La pili, aliltizamu bilbiati saliha. La pili, ndugu zangu Waislamu, jihimize sana, utizame yule ambaye yuko karibu na weye, rafiki yako, swahiba wako, yule mnayeshirikiana kwenye kazi na mengine, muangalie, usimfanye wa karibu yako isipokuwa mcha Mungu. Usimfanye wa karibu yako isipokuwa Muislamu mzuri. Anasema Mtume, la tusahibu illa mu'min wala yakulu ta'amaka illa taqi, usimfanyi rafiki wa karibu isipokuwa mwaminifu mwenye imani ya sawa sawa, na usimpi chakula chako isipokuwa mcha Mungu. Ndugu zangu Waislamu, na muaminifu wa sawa sawa na ucha Mungu sio umbile, usidanganyiki na umbile. Lakini Mtume alisema attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, wa ashara ila sadrihi sharif. Mtume alisema mara tatu, ucha Mungu ni ndani ya roho, ucha Mungu ni ndani ya roho, ucha Mungu ni ndani ya roho, na akaashiria mara tatu. Ya ndani ya roho hatuyajui, lakini utamjua mcha Mungu kwa matendo yake. Utamjua mcha Mungu kwa matendo yake, ndiyo yatakuja kudhihirisha ucha Mungu wake. Na ndiyo maana Mtume akasema, arrajulu ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhallil. Muislamu mzuri ni yule ambaye anakuwa na tabia na mwenendo kama warafiki zake. Kila mmoja ajihimize, atizame nani anayefaa kuwa rafiki yake. Ndugu zangu Waislamu, usia wangu kwenu, bila kuisahau nafsi yangu, Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala hakulindi wewe kama wanavyozania binadamu wenzako, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hufikia kukulinda kutokana na kile alichokiandaa juu yako wewe, kwa sababu alichokiandaa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yako ni kikubwa mbali sana zaidi ya kile ambacho ulichokipitia kwenye uhai wako. Alichokibeba Mola wako juu yako kwa leo kinazidi mbali sana kile ambacho kilichomsumbua mzazi wako katika kukulea mpaka ukafikia hapo, na kinazidi mbali sana kile ambacho alikusudia mbaya wako kuweza kukuumiza. Ninachokwambia kwa leo ya Abdullah, tizama kwa makini kile ambacho Mola wako alichokiandaa kwa ajili yako. Tizama sana, uchunguze kwa macho ya kuelewa na kufahamu plani ya Mola wako kwa ajili yako. Tizama destini yako aliyokuandalia Allah. Destini yako ina nguvu zaidi kuliko maumivu yako, na usichelewi kunako yale unayoyalenga kisa maumivu, wala isitokei hata mara moja ukaacha kwa sababu ya watu hao wale waliokusudia. Lakini jihimize katika kufanya sababu, ukimtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyoamrisha pale aliposema, wa idha azamta fatawakkal ala Allah, unapokuwa umeazimia kwenye jambo lako fanya sababu zote unazoweza, lakini umtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kutekeleza hayo hizo sababu zako. Wakatuhusia wanachuoni wakasema, alaika ya Abdullah, mja wa Allah, jitahidi vitu vitatu katika maisha yako uvilinde sana. Limadha ya Abdullah? Qalu thalathatun la taudu abada, vitu hivyo vitatu ukavichezea, kikiondoka kimoja au kingine au vyote vitatu, kamwe havirejei mpaka jinsi utaondoka dunia. Jitahidi sana uweze kuvilinda ili uweze kufaulu katika dunia yako na akhera. La kwanza wakatusia maulama wakasema, alkalimatu idha kharajat, neno tamko likishavuka mdomo likatoka, wallahi uwezi ukalirejesha kinywani. Kuwa makini sana ya Abdullah, kuliko kujikwaa kwenye ulimi. Afadhali ujikwae kwenye kidole utoke damu utatibu donda, lakini ukijikwaa kwenye ulimi unaweza ukakosa madaraka makubwa uliyokuwa nayo. Nadhani yanayotokea nchi jirani yawe ni mafunzo kwa Waislamu. Nadhani yanayotokea ndani ya nchi yetu ambayo imepelekea baadhi ya watu waliokuwa na heshima ndani ya mji, heshima yao imepotea kwa sababu ya kujikwaa kwenye ulimi. Alkalimatu idha kharajat, neno likishatoka ndani ya mdomo hauwezi ukalirejesha. La pili, alwaqt idha madat, linda sana muda wako.
Linda sana uhai wako, haya masaa, hizi siku, haya mezi, hii miaka unayoishi, huyo ujana wako, hizo nguvu zako, linda sana. Havitodumu hata kama utakuwa duniani, havitodumu kamwe. Kila unaweza kutekeleza leo, usingoji kesho. Kama unataka kufanya tauba leo, usisemi kesho, hauna uhakika ya kesho, lakini muda huyu una uhakika. Tubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, uchunge sana muda wako, kwani muda ukiondoka haurejei kamwe. Na la tatu ambalo ni likubwa, al-irdu idha ntuhikat, heshima. Heshima yako jitahidi sana uilinde heshima yako, usiwi sababu ya kufanya matendo yatakayopelekea heshima yako ikaondoka. Wallahi thumma wallahi, heshima yako ikidondoka, fanya ujuavyo, haiwezi ikarejea. Na ndiyo maana mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama katika vitu aliharamisha mtume kwenye hijjatul wadaa, akasema mtume, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha wa fi shahrikum hadha, Allahumma hal ballaght, Allahumma fashhad. Mtume akasema hakika damu zenu Waislamu msiuani, ni haramu Muislamu kumuua mwenzake. Hakika mali zenu ni haramu Muislamu kumuibia Muislamu mwenzake. Hakika heshima yenu wa a'radakum, utu wenu, alaikum haram, isitokee hata mara moja ukaazimia kumvulia heshima mwenzako. Ndugu yangu Muislamu, unapomuombea dua nzuri Muislamu mwenzako, hata akiwa aswi, malaika wanaitikia wanasema amin walaka mithla ma da'aut. Mwenyezi Mungu aipokee na akulipe na wewe sawa na dua uliyoiomba. Na vile vile unapomuombea dua mbaya Muislamu mwenzako, hata akiwa aswi, malaika anaitikia anasema amin wa alaika mithlu ma da'aut. Mwenyezi Mungu apokee dua yako na akulipe na wewe sawa na vile ulivyomwombea. Jihimize sana, usiwe unawaombea wenzako dua mbaya, bali jiweke katika wale waja. Unapoona wenzako wamekosea, sema ukiomba dua, Allahumma ighfir lahu wa lana warhamhu warhamna, Mwenyezi Mungu msamehe yule aliyokosea na utusamehe na sisi, na umhurumie yule aliyokosea na utuhurumie na sisi. Lianna rahmatallahi wasi'a, kwa sababu rehema zake Mwenyezi Mungu ni pana. Mungu anahurumia hata makafiri, hata minyama. Usimwombei mwenzako laana, wala usitamani hata mara moja mwenzako afikiwe na makubwa, lakini muombee dua nzuri, ili na wewe upate kuombewa dua nzuri na malaika. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu wa tubu ilayhi innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina wa habibina wa qudwatina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam al-qa'il: inna Allaha yu'ti ad-dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu wa la yu'ti ad-dina illa man ahab. Wa ala alihi wa ashabihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وجه الله أشكر الله سبحانه وتعالى، Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye alionineemesha mimi na nyinyi katika wengi wanaoishi katika nchi hii inayopatikanika katika moja miongoni mwa nchi za maziwa makuu, akatuelekeza kunako dini ya Kiislamu, dini ambayo Mwenyezi Mungu hampi yoyote isipokuwa yule amempenda. Ama dunia Mungu anampa anayempenda na yule asiyompenda. Neema iliyokuwa kubwa, tumuombe Allah atuthibitishe kwenye dini hii mpaka atakapoondoka ulimwengu.
Sala na amani kutoka kwake zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yeye ambaye kila jema alituhimiza kwalo na kila ovu akatuonya kwalo. Akafikia kusema mtume, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathali jasadi alwahidi idha ishtaka minhu udhu tadaa lahu sairul jasadi bilsahri wal humma. Mfano wa Waislamu wazuri ni kama mfano wa kiwiliwili kimoja. Mfano wa Waislamu wazuri katika kupendana, kushikamana, kuhurumiana ni kama mwili mmoja. Pindi ambapo sehemu ya mwili inapatwa na maumivu, macho hayalali usiku mzima, na vile vile mwili mzima unapamba moto. Ndugu yangu Muislamu, na kuhusia usia wangu wa pili ambao ni wa mwisho. Dunia ni nzito, dunia ni nzito. Tulipofikia ni pazito, tulipofikia sio pepesi. Dunia hii ambayo tunaishi kwenye akhiri zamani hizi, kama haikupata akina mama na kina baba, akina kaka na akina dada waliosimama kwenye ibada vilivyo, wasiokopa lawama ya mwenye kulaumu kwa ajili ya Allah, wanampenda wanayempenda kwa ajili ya Allah, wasiofumbia macho kunako maovu, hata kama maovu haya yakitekelezwa na wale wanaowapenda. Dunia hii kama haikuwapata watu kama hao ambao utawakuta wenye tabia hiyo, utawakuta hawachezi na nyakati, utawakuta hao hawapandishi mikono juu wakisema ya kwamba eti tumeshindwa, lakini hao utawakuta walivyo wanatembea kama alivyoamrisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, alaikum bisidqi wa in dhanantum anna fihi alhalika wa iyyakum walkadhib wa in dhanantum fihi an-najat fa fihi alhalika. Anasema mtume, na hii ndiyo maisha iwe desturi yetu sote. Alaikum bisidq, Waislam tembeleni ukweli, mzungumze ukweli, muwe wa kweli. Wa in dhanantum anna fihi alhalika, hata kama utadhania kwamba ukweli wangu huyu nikiendelea nao nitaangamia, afadhali uangamie ukiwa mkweli kuliko kuangamia ukiwa muongo. Ukiangamia uko mkweli, hata wakati utatajwa baada ya kufa watu watabaki wanakuombea dua, na ukaangamia umechafuka baada ya kufa, bila shaka watu watakuombea dua mbaya. Wa iyyakum walkadhib, najitengeni mbali sana na uongo. Wa in dhanantum fihi najat, hata kama ukidanganyika kwamba uongo wako ukiutumia kwamba utapona, Mtume anasema fafihi alhalika, utakuwa huko unajiangamiza mwenyewe. Ndugu yangu Muislamu, tazama wale ambao unaishi nao katika ulimwengu tunaoishi, hatuko peke yetu. Wakati usia wanachuoni wakasema, idha ra'aita anna Allah wafaqaka liikhwatin tu'inuka ala alkhair fa'lam anna Allah yuridu bika khairan. Wakati wowote utakapoona Mwenyezi Mungu amekujalia, amekusogezea karibu rafiki, ndugu ambaye anakuhimiza kunako mambo ya kheri, basi tambua ya kwamba Mwenyezi Mungu anakutakia kheri. Wa idha wafaqaka Allahu liddu'a, na wakati wowote utajikuta umezindukana tu ukasema acha niombe dua na haukuwa na program, fa'lam annahu yuridu an yutiyak, basi elewa hilo unataka kuomba, Allah subhanahu wa ta'ala anataka kulikupa, na ndio maana utakapoomba jitahidi unyenyekee. Wa idha wafaqa liqada'i hawaiji nnas, na wakati wowote Mungu akikupa taufiki ya kumaliza matatizo ya binadamu wenzako, sawa madogo makubwa, fa'lam bi annahu lan yatakhalla ank, tambua kwamba ulivyomaliza wenzako na wewe yakikusibu Mwenyezi Mungu hatokuacha, atayamaliza ya kwako. Wa idha wafaqaka lidhikrihi, na ukiona Mwenyezi Mungu amekujalia ukawa miongoni mwa wale wanamkumbuka mara nyingi, fa'lamu annahu yuhibbuk, tambua jema ya kwamba ukiwa unamkumbuka mara nyingi unamtaja, ni ishara ya kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda. Wa idha ahabbak, na Mwenyezi Mungu akikupenda, a'azzak, atakutukuza, na akisha kutukuza Allah, wa nasarak, atakunusuru kwa wale wanaokusudia kibaya, na akisha kunusuru Allah, wa ayyadak, atakuteza nguvu, utakuwa ni mtu mwenye heshima tena wa kuokopwa.
Watu watakufikiria mengi, na akisha kuteza nguvu kubwa zaidi, wastajaba liduaik, atakuwa yuko tayari wakati wowote utainua mikono yako kumwomba, atakuwa tayari kukupokelea dua yako. Na ndiyo maana jitahidi sana wewe ukiomba dua kusema Allahumma inni as'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbik. Mola wangu, tunakuomba mapenzi yako na tunakuomba mapenzi ya wale wanaokupenda, na tunakuomba pia mapenzi ya kutekeleza matendo yatakayopelekea utupende. Ya Rabbi, tunakuomba utupende kama ulivyowapenda maswahaba wa Mtume, na uturidhie Mola wetu, na usitufishi isipokuwa umeturidhia. Ya Allah, tunakuomba pia utuhurumie kwa yote tunakukosea usiku na mchana. Kwa kumalizia, ndugu zangu Waislamu, mambo matatu ukiyatekeleza siku ya Kiyama, Mungu peke yake ndio anajua malipo atakayokulipa. La kwanza akasema Mtume, alafu anin nas, ukiwa na tabia ya kusamehe hata kama ukuombwa msamaha, lakini ukawa umesamehe, Mungu ameahidi akasema, faman afa wa aslaha fa ajruhu ila Allah, yule ambaye atakayesamehe akapuuzia, thawabu zake na ujira wake atazikuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao. La pili, asabru ala alibtila, utakapokuwa unavumilia pindi unapokosewa na pindi unapopata mitihani, roho inauma, macho yanatoka machozi, lakini ukazidisha subira bila kulipiza, Mwenyezi Mungu ameahidi pia ujira wake ndio anajua atakulipa. Anasema Mungu, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika Mwenyezi Mungu atawalipa wenye subira ujira wao bila hisab. Na la tatu ambalo ni kubwa pia, asiyam, ai saum tatawwu, dum sana ukiwa unafunga, hasa saum za sunna, kwani ni ahadi ameiahidi Allah aliposema kwamba illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bih, kila matendo mnatenda ni ya kwenu na thawabu ni za kwenu, na kila mmoja anajua anapata 10 mpaka 700 na zaidi, isipokuwa saum. Mtume anasema unafunga, Mungu anasema unafunga wewe, lakini umenifungia mimi, na mimi ndio ninajua malipo namlipa yule aliyofunga. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima imtithalan li amri Allah wa hubban bi rasulihi naqul Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma al-khulafa'i al-arba Abi Bakri wa Umara wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati wa tabi'ina lahu bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma izz al-islam wal muslimin. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفرة والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين. اللهم أرنا حقا حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم احفظنا بحفظك ورعانا برعايتك، واحفظنا اللهم بالإسلام قائمين، واحفظنا اللهم بالإسلام قاعدين، واحفظنا اللهم بالإسلام راقدين، ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم من أرادنا وأراد بالإسلام والمسلمين خيرا فوفقه لكل خير، ومن أرادنا وأراد بالإسلام والمسلمين سوءا فانتقم منه، واخذ أخذ عزيز المقتدر، إنك على ذلك قدير وإنك على كل شيء قدير. اللهم بارك لنا في أموالنا وأزواجنا وأمهاتنا وذرياتنا وأيتامنا يا رب العالمين، واجعلنا مباركين أينما كنا. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.